Umetimia tangu volkano ya mlima Nyiragongo ilipolipuka na kutema lava huku ikisababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao mjini Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 30 walipoteza maisha. Watu sasa wameanza kurejea na kuanza kusafisha mji na baadhi kujenga upya makazi yao. Rais Felix Tshisekedi amefanya ziara kutembelea walioathirika. Mwandishi wetu wa Goma, Byobe Malenga, anatuarifu zaidi.
Walikimbia moto, wamerejea na kukuta majivu. Jiji la Goma taratibu linaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Baadhi wamerejea na kukuta nyumba zao zikiwa zimeteketea kabisa. Serikali imesema watu wote waliopoteza nyumba zao watapatiwa makazi ya muda na pia kupewa msaada wa kuzijenga tena.
Vyote vyote vikarungura chenye nilikamataka tu ni watoto na ginzi vili moti likuyaka tu ikawakisha vitu vyote, hawezi jua tena kwako hapa tuko mkaimba, hawezi nipeleka kwangu senda payua. Tunaishi tu vile munjara, tuna madawa tupatake njari na tatu wasie wote.
Hata hivyo, watu hao waliotaka kurejea makwao wamejikuta wakikabiliana na matatizo mengine tena hapa.
Hawana umeme, maji, vyoo pia hawana, na hiyo imetuletea shida sana, kwani kesho au kesho yake magonjwa inaweza kuwa ya mingi, nasi wote tunakamatika kwa muda.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto limesema ukosefu wa maji na vyoo kunahatarisha maisha ya watoto na familia zao kupata magonjwa kama vile kipindupindu. Rais Felix Tshisekedi yupo hapa mashariki mwa Kongo ili kuwafariji wakazi na kusikiliza malalamiko yao. Mamlaka zinasema kuwa hatari ya mlipuko tena wa mlima Nyiragongo ni mdogo mno na kuwataka watu warejee. Makundi ya watu wamekuwa wakirejea hapa kila siku. Katika upande mwingine wa jiji la Goma, maisha yanaendelea kurejea katika hali yake ya kawaida, na licha mamlaka kuhakikisha wakazi hapa, bado wapo ambao wana mashaka kidogo.
Na tunakutana kabisa, kazi inakuwa ngumu, kulipa nyumba zinakuwa shida, batu ba manyumba batuvumilie. Alors kushiba commerçant kabisa, tunakutana vitu vinakuwa kabisa nguvu sana.
Kiukweli ni kwamba hali iko mbaya sana. Wakati volkano ilikuwa yapita, tulikuwa pima ujisha kidogo kidogo, lakini tangu volkano ipite hali iko mbaya sana kabisa. Hali ya kujisha si watu wa manguo hatujishe kabisa.
Mlima Nyiragongo ni moja ya volkano zinazozidi duniani. Mwaka wa 1977 mlipuko ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 600. Mwaka wa 2002 zaidi ya watu 200 walipoteza maisha. Wakazi wa mashariki mwa Kongo wamekuwa wakikumbwa na misukosuko ya mara kwa mara, kuanzia makundi ya waasi hadi ugonjwa wa Ebola. Na sasa wanaanza maisha tena baada ya mlipuko wa volkano. Byobe Malenga, BBC, Goma.